Sahihi. Kwa hiyo iko hivi, tunasoma market session kwa sababu gani?
Naam.
Bila market session setup zitakudanganya. Yaani utaiona iko kama hii, alafu ipo kwenye Asian session, huwezi ukaingia kusell hapo. Huo ni mtego.
Ndio.
Bado market inafanyaje? Ina accumulate. Lakini hii ilikuwa New York session. Sawa?
Naam.
Maana tuliingia. Kumbe kila session ina muda wake.
Ndio.
Yaani kila setup ina muda wake. Sio, umenielewa? Kwa ambacho kinatufanya sisi tuingie ni price na time.
Ndio.
Sawa? Kama ukiona setup fulani ipo kwenye muda ambao sio rafiki wewe kuingia, hata kama inafanana na hii, huwezi ukaingia hapo kusell.
Naam. Naam.
Sio, unanielewa hapo?
Nakuelewa brother.
Yaani ukiona na kwama kwama, ujue hiyo sehemu ni ya muhimu. Inaweza ka sound sio ya muhimu, lakini one day utarudi tu utasema like, ah, jamaa alinifundisha alafu nilipotezea. So ni ya muhimu. Ni ya muhimu kwa sababu gani?
Ndio.
Ndio reason kubwa ya traders wengi kupoteza. Yaani ukitoa risk management, hii ndio sababu kubwa. Watu wana trade tu kwa sababu ya kukalili setup. Ah, anakalili tu setup. Kumbuka zile setups nilizokufundisha kule. So kuna watu wanakalili tu setup za aina hiyo, kazi imeisha.
Ndio.
Haiko hivyo.
Naam.
Lazima uzingatie price na time.
Time.
Sasa
Ndio.
tazama market sessions. Kujua market sessions muda wake na nini, unaingia kwenye hii website
Naam.
www.forextimezoneconverter.com. Unashuka chini kidogo unakutana na kitu kama hichi. Hiki kitu huwa kinaonyesha muda ambao session inafunguliwa na muda ambao session imefungwa.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Mfano sasa twende sasa hivi.
Nakuelewa bro.
Twende by now. Twende session. Ya tuende kwenye session sasa hivi. Peleke Google.
Yeah?
Naona nini hapa? Eh? Naona nini? Eh? Hello?
Bado hakijatokea kitu .com.
Naona nini hapa?
Time zone converter.
Hizi haiko rated vizuri, kwa hiyo inashuka chini. Hii hapa time zone converter.
Ndio. Naam.
Abonyeza hapo. Kisha bonyeza hapo, inaenda kufunguka website. Sawa? Na ile website kwa juu pale ukiangalia inakuwa haina hiyo table.
Ndio.
Remember ile table niliyokuonyesha kwenye notes hapo. Nataka nikakuonyesha hiyo table. Saa 3 sasa hivi kunakuwa na jam kweli huu mtaa yani.
Naam.
Sijui kila mtu anaingia mtandaoni.
Naam.
Watu subiri sasa hii je. Haitatuchelewesha hii.
Ndio. Ukinielekeza naweza nikaelewa kwa sababu nimeshawahi kuona.
Ila ikifunguka hapa, unaona hii niliyoiweka hapa. Huku juu kuna sehemu imeandikwa time zone, sawa? Utaingia hata kwenye simu.
Ndio.
Hiyo time zone natakiwa kuweka mji ambao yani wa Tanzania ambao ni Dar es Salaam. Sawa?
Naam.
Ndio muda utakuja wa huku. Sio kwa na trade session za tofauti na muda huu. Kwa hiyo ikisha kuja hapo unaona kuna session hizo, kuna London, New York, Sydney, Tokyo na Frankfurt.
Ndio.
Sisi tuna trade London na New York sana. Sawa?
Naam.
Major session ni New York. Lakini kwenye sifa zake na Asia huwa tunaiweka kwa sababu ina play part kubwa sana.
Ndio.
Sasa tuanza na features za Asia. Asia session na muda wake pia unakuwepo hapa. Unaangalia. Asia pia inajulikana kama Tokyo. Saa 8 usiku mpaka saa 4 asubuhi.
Sijakuelewa hapo, sauti inakatakata, sijakuelewa hapo.
Asia session inajulikana kama Tokyo session.
Hello brother. Eh.
Naanza saa 8 mpaka saa 4 asubuhi. Huwa zinabadilika. Kuna muda utakuta imeongezeka saa moja au imepungua. Ndio maana ni vizuri ukaenda kuangalia kwenye nini? Kwenye time zone converter kwa sasa hivi. Sawa? Kwa kawaida ni kuanzia hiyo saa 8 usiku mpaka saa 4 asubuhi kunakuwa na Asian session. Huo ni wakati wa session. Na kila session inachukuaga masaa 8.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Sasa kuanzia hiyo saa 8 usiku mpaka saa 4 kunakuaga na nini? Cha kwanza hiyo ni session ya consolidation. Yaani market haimove upward wala downward, inakuwa inacheza, ina consolidate, sio umenielewa? Unaelewa maana ya consolidate?
Ndio. Naelewa.
Kwa hiyo ndio sifa ya kwanza. So zina consolidate kwenye pips 20 mpaka 40. Maana yake wanachofanya hapo, wanafanya kitu kinaitwa accumulation. Accumulation ni kitendo cha kukusanya orders za buyers na sellers.
Naam.
Yaani wapo hawaruhusu buyers watengeneze faida wala sellers. Wanataka waangalie buyers na sellers wapo idadi gani, ndio inatengeneza ile accumulation.
Naam.
Wakishajua kwamba waliobuy ni wengi zaidi, maana yake stop loss ziko wapi? Chini. Wanakuja wanachukua stop loss chini. Wakijua sellers ni wengi, wanaenda juu kuna kuchukua zile stop loss za sellers, alafu ndo wanarudi wana create choch, wana mitigate, wanaendelea kwenda chini.
Naam.
Umenielewa?
Naam. Ndio.
Kwa lengo la accumulation ni wakati wa nini? Manipulation. Yani eti manipulation ni wakati wa accumulation, wanakusanya orders. Alafu kwenye London sasa ndio muda wa kumanipulate, kuchukua zile stop loss.
Naam.
Umenielewa mpaka hapo? Wakati wa nini? Wa London. Kwenye London tunaita session of manipulation.
London session.
Umenielewa? Session of nini?
Ndio.
Manipulation. So wanaenda upande fulani kama vile wanaenda juu, kumbe kule juu wanaishia kwenye supply afu wanageuza.
Manipulation.
So some people wanasubiria tu wameanza kwenda juu na wenyewe wana buy. So it is too risky kwa sababu ni upande ambao unadanganywa kwamba we are buying, kumbe the guys wanakuokota ubuy ili wasell. Manipulation pia inahusika kuchukua zile liquidity za on the way. Umenielewa? Kama hiyo setup ya hapo juu ambayo nimetoka kukuelekeza hapa, kilichofanyika hapa
Ndio. Naam.
ilikuwa ni manipulation, kwa sababu unaona hizi equal highs. Equal highs ni mfano wa accumulation.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Ni mfano wa accumulation, ndio maana zimetengenezwa equal highs.
Ndio, ndio.
Sawa? So kitendo cha price kuja huku ndio kumanipulate kwamba we are going up, kumbe wanaenda tu juu hapa kuchukua stop loss ambazo ni liquidity hizi na kutouch supply before hawajarudi chini. So it happens. Lakini pia London session lazima ujue ndo wakati, kwa sababu wa manipulation, maana yake traders wanapelekwa upande ambao sio sahihi, na wakienda kule market inageuza ili kuchukua stop loss zao.
Ndio, ndio.
Na hii inaanza saa 5 asubuhi mpaka saa 11 jioni.
Ndio.
Ina tabia ya kucreate high of the day au low of the day. Why? Because inafanya manipulation, yani inaenda kuchukua liquidity. Kwa always lazima i create hizo high au low of the day. Features of New York session.
Ndio.
Hii ni session ya mitigation, sawa? Umenisikia?
Ungerudia tena hapo brother.
New York session ni session ya mitigation. Sawa?
Ndio. Naam.
Yaani kwamba after manipulation, remember why ikimanipulate price haiwezi kachukua liquidity juu eti ikashuka chini mazima. Kuna wakati inafanya hivyo, lakini mara nyingi ni kwamba inarudi chini na create choke, alafu inarudi kwenye supply.
Ndio.
Kitendo cha kurudi mara nyingi kinatokea kwenye nini? Kwenye New York. Kwa hiyo most of mitigations entry ni za kwenye New York session, lakini pia inafanyaga nini?
New York session.
Manipulation. Kwa kama London alifeli kumanipulate, ujue manipulation inakuja kufanyika kwenye New York.
Naam. Ndio.
Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Sawa. So hizi ndio session.
Sema, naomba niulize swali. Naomba niulize swali hapo.
Eh, ndio.
Hii New York session ndio ile session ambayo ulisema kwamba price ikiwa umechora demand afu ile kukaa juu kuna demand alafu katikati kuna ile nanili kuna fair value gap. Kwa hiyo ina maana price ikifika kwenye fair value gap basi unatakiwa unini pale?
Kwa kigezo kipi?
Unatakiwa usell, eh?
Kwa kigezo gani?
Yaani kwa mfano price imefanya manipulation, imefika chini, imefanya break of structure na inataka kwenda kumitigate pale juu. Sasa kukawa kuna supply alafu kukawa kuna fair value gap na price ikawa bado haijafikia ile fair value gap wala supply.
Ndio.
Ila ukasema kwamba ikifika kwenye fair value gap wakati wa New York session basi unatakiwa usell kwenye New York session, kwenye nini, kwenye fair value gap.
Yeah, ikiwa imeshafanya manipulation lakini sawa.
Ndio.
Don't ever trade mitigations before nini? Manipulation.
Manipulation.
Why? Because mitigation, hatu trade mitigation kwenye London hata siku moja. Kwa hiyo kama ni London alafu unaona imefikiwa fair value gap, usiingie. Mtego huo.
Ndio.
Ila kama imefika fair value gap kwenye New York unaingia.
Ndio.
Umegundua kitu hapo sasa kwamba kumbe setup sio setup tu kwa sababu imechorwa hivi unaingia tu. No. Kuna wakati sahihi kuingia. Unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo sio muda wote unaweza ukaingia tu.
Ndio. Naam.
You see like here. Unaona hapa?
Ndio.
Maana yake kulikuwa na accumulation, si ndio? Juu na chini.
Ndio.
Kwa wewe ulikuwa unatakiwa kusubiria ije ichukue liquidity. So unaweza kuona hapa ilivyokuwa inakuja kumitigate ilikuwa inachukua liquidity za watu. Unaona imeenda juu na speed.
Ndio.
Unaelewa? So kuna uwezekano this was happening in Asian session, lakini kitu kilichokuja hapa ni New York session.
Naam.
Sawa? Lakini kitendo cha price kuja take out this one. Sawa? Ilikuwa ni manipulation.
Ndio.
Kitendo cha kuchukua hizi liquidity mara nyingi ni nini? London session. Sawa?
Naam. Ndio.
London session. Price ikaenda juu ikarudi kumitigate hapa, unaweza ukaona New York session. So it happens. It happens. Unaweza ukaona hapa. So be careful. Ukiona market ina accumulate usianze kuleta ujanja wa kuingia. Usijaribu kuingia, unasubiri kwanza liquidity ichukuliwe. Hata hapa unaona huu mfano. Mfano wa manipulation ni huu.
Naam.
Price imekuja. Ilikuwa ina accumulate Asian session.
Ndio.
Inaanza Asia, inakuja London, inakuja New York.
Ndio.
Yaani ndio zimejipanga hivyo hata kwenye muda. Hata tabia pia hivyo hivyo.
Naam.
Inaanza accumulation, tunasoma price cycle. Inaanza accumulation, sawa? Inakuja manipulation, inakuja mitigation.
Naam.
Unaelewa? Mitigation kuna muda wanaita distribution au contribution.
Ndio. Ndio.
Sasa unaona hapa ilikuwa ina accumulate. Jamaa wakaangalia chini na kati ya huku juu stop loss nyingi ni wapi, wakagundua ni chini. So wakaja chini. Some people ambao wana trading breakout walisubiri ivunje waendelee kusell. Kumbe the guy walikuwa wanachukua stop loss huku chini. Walivyochukua wakageuza waka create choke.
Hiki kitendo cha price kuja kuchukua hiki kilikuwa kwenye London.
Ndio.
Umenielewa?
Nimekuelewa hapo.
Kilikuwa kwenye London. Ila kitendo cha price kurudi kumitigate hapa, kwa sababu kuna uwezekano hapo kulikuwa na nini? Na demand. Kuna uwezekano kulikuwa na demand au fair value gap.
Ndio.
Si ndio? Hapa.
Ndio.
Kitendo cha price kurudi hapo kinatokea kwenye New York session kwa sababu ndo wakati wa nini? Wa mitigation.
Kwa mitigation.
Umenielewa? Lakini this one, kitendo hiki hapa ni kwenye nini?
Ndio.
Kwenye London. Na mara nyingi ni kwenye London closing, yani inaelekea kabisa kufunga London session ndio kinatokea kitu kama hicho,
Ndio.
ili kuipa nafasi mitigation ya kwenye New York. Pale ambapo inaferi kwenye London hakuna, mfano ingine accumulate tu, London yenyewe ndio inakujaga kufanyaje? Kumanipulate. Kwa kuna wakati manipulation kama hii inaweza kutokea kwenye nini? Kwenye London, hapo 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 kasubiri mitigation. Tunaelewana?
Naam. Ndio.
Karibisha maswali sasa.
Kwa hiyo hizi cycle zote kutokea kwenye hii accumulation, kutokea kwenye accumulation kufika hapa kwenye manipulation na kwenye mitigation inakuwa katika siku moja, yani mzunguko wa masaa 24.
Yeah, nimekwambia kila session ni masaa 8.
Naam.
One day. Maana yake ukienda 4 hour huwezi ukaona vitu kama hivyo. Lazima uporomoke kwenye lower time frame.
Ndio.
Yeah, yani price cycle inaangaliwa kwenye almost 15 minutes, usizidi hapo. Lakini sasa lazima uwe umeshaangalia masuala ya trend kwenye haya time frame. Watu lazima tunaunganisha hivi vitu. Sio bwana unatumia kitu kimoja ku trade.
Ndio.
Itakucost sana. Sio kaanza ku trade tu kwa kutumia sessions peke yake. Hii ndio tunaita AMD. Tulisoma tunazikumbuka, unaweza ukanitajia setup tulizosoma.
Ndio, kuna AMD, yani kuisoma ninavyozungumza, kuisoma niliisoma tu hivyo kwa kuisikia, yani au kuelekeza moja kwa moja, ila tu ulisema kwamba inatumika kwenye session. Kuna hiyo AMD, kuna HA, kuna HCH choch mitigation, alafu kuna HCH choch ile inducement mitigation.
Sawa.
Nakumbuka zilikuwa tatu, zilikuwa tatu.
Hii ninayoelekeza sasa hivi ndo AMD. Inaanza accumulation, inakuja manipulation, inakuja distribution ambayo ni nini?
Naam.
Ni inatokea after mitigation.
Mitigation. Naam.
Unaweza ukasema na distribution bila mitigation. Sio, umenielewa?
Ndio.
So you have to understand hizo setup. Ila kuna moja ambayo ninaielezea ile ya shift of market structure, alafu choch, alafu ndo hiyo maana yake unakuta market tayari imesha kuonyesha kama tayari inaenda kugeuza, yani you find something like this.
Ndio.
Unakuta imeshafanya hivi, sawa,
Naam.
imeshatengeneza lower low. Kwa wewe unachofanya hapa, hii maana yake inaitwa shift of market structure.
Ndio.
Unakuta mwanzoni ilikuwa inafanya hivi, sawa, ila baadaye hii baadaye ya kuwa haya zaidi ya hii ikawa lower.
Ndio.
Kwa hii maana yake unasubiri nini? Unasubiri ije itengeneze choch hapa,
Naam.
sawa, alafu nini, mitigation.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa nyingine na kuongezea shift of market structure, choch, mitigation. Kwa baadaye kwa na stop yenyewe inakuwa imeshaonyesha signs of nini, of reversals.
Naam.
Ila sasa ili confirm kwamba hiyo ni shift of market structure, tena lazima itengeneze change of character. Si umenielewa?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nataka uielewe pia, itakusaidia. So hii inavyo mitigate inaweza ika mitigate kwenye fair value gap au kwenye nini,
Naam.
na lazima ujue kwamba
Au kwenye supply.
au kwenye supply, lazima ujue kwamba hizo session zote zina pair zake. Mfano London tuna trade sana pair za USD.
Kwa sababu ndio muda wa nini?
Naam.
Wa New York, maana yake Marekani hiyo, si ndio? Pesa ambayo inadominate Marekani ni USD, United States Dollar, si ndio?
Naam. USD. Naam.
Kwa ukishajua hili hapo, maana yake nini?
Ndio.
Kama umejua hilo, maana yake unatakiwa kufanya research kwenye pair za USD, USD CAD, US, Euro USD, GBP USD, zote hizo zenye USD, maana yake hizo zina obey sana.
Naam.
Kwa kama unataka kuingia kwenye New York, maana yake mara nyingi utakuwa unaingia kwenye nini? Kwenye New York session, kwenye mitigations entries, kwenye distribution. Unanielewa mpaka hapo? Sababu ndio wakati market inatembea kuliko session zote, na ndio maana news zote kali zipo kwenye New York.
Naam. Naam.
Kuta news kama NFP, CPI zote zipo kwenye nini?
Naam. New York.
Hizo zote zipo kwenye New York session. Lazima ufahamu, na muda wake ni ule ule wa New York session. Na lazima ujue pia kwamba kwenye market unatakiwa kuwa una investigate kitu fulani kikitokea, unakichunguza. Kitu tumeelewana mpaka hapo?
Naam.
Yaani usiwe mtu wa kukalili.
Ndio.
Yaani market ili uielewe lazima uwe na reasoning ya kwako. Sawa? Maana yake ni hivi, forex market sio tu.
Naam.
Ndio maana nimewahi kuelezea YouTube video moja, nasema uhitaji kuwa bookish ili kufanikiwa kwenye forex. Yaani uhitaji vitabu eti ili ufanikiwe forex. Unahitaji guidance kama hizi.
Ndio.
Alafu kisha afahamu wewe sasa ndio unakuwa unalisoma market, unaanza kutafuta njia zako wewe rahisi za kuweza kufanikiwa. Unaelewa?
Na ni kweli brother, ni kweli kwa sababu mimi vitabu nimevisoma sana, lakini jinsi nilivyo, yani sasa hivi niko tofauti kabisa na vitabu vinavyoeleza, yani niko tofauti kabisa.
Yeah. Kwa hiyo vitabu vingi, kwanza kama unafuatiliaga vitabu utakuta kitabu cha eToro, huyo ni broker.
Mm.
Utakuta kitabu cha Forex Time, huyo ni broker. Utakuta kitabu kimeandikwa na Oanda, huyo ni broker.
Mm.
Sasa anakuandikia vipi kitabu ili ufanikiwe? Au Delive anaandika kitabu na yeye ana kitabu chake. Unakuta vitabu fulani hivyo wanafundisha masuala ya support na resistance tu. Hataki kujue siri, hawezi kufundisha smart money concept hizi.
Mm.
So wanafundisha vitu fulani ambavyo wanajua.
Naam.
Sawa.
Ndio, ndio.
Ni vyema tukalifahamu hilo jambo ili tuelewe. So forex haisomi kwenye vitabu, huo ndio ukweli.
Eh?
Forex hata kama mtu anafundisha alafu haja practice anakuwa anakudanganya.
Naam.
Forex inafundishwa from experience.
Mm.
Na forex ili iweze kuwa effective kwako lazima isiwe biashara ya kila siku. Yaani uwezi ukiona mtu anashare setup daily, sasa labda one setup every day. Unakuta mtu ana setup saba. Na the problem traders wengi wanafurahia sana wakiona screenshot kuna oda 50. Ona yeye akija kuanza kwenye forex anataka oda 50. Sasa atakuuliza swali, mimi natafutwa na watu wengi sana per day. Mtu anakutafuta anakuuliza swali eti bro, kwa dola 25 naweka oda ngapi?
Naam.
So tayari ameshaharibiwa. Yaani maana yake zile screenshot za Instagram zimeshamharibu. Sasa ukifanya forex kama biashara ya Instagram itakucost.
Naam.
Itakucost kwa sababu gani? Hupaswi kukariri ambacho wengine wanafanya. Yaani forex unatakiwa kuifanya kama vile unapoingia kwenye trade yoyote ile ni biashara, yani ni investment, kwamba kwenye hii trade I'm going to put dola 10 kutengeneza labda dola 30.
Ndio. Ndio.
Ila usije ukawa una trade tu. Hapa naingiza oda ngapi? Hujui hata kwamba wakati unawaza kuingiza oda 20 ikienda kinyume umechoma account. Wazi hasara, unawaza faida tu.
Naam.
Na wengi wanauliza hivyo. Kwa hiyo nikiwa na dola 10 naweza kutengeneza shilingi ngapi kwa siku? That is not guaranteed. Yaani sio kwamba ukiwa na dola 10 wewe hata pipi hujui maana yake nini, alafu unaanza kuuliza maswali kama hayo. Utachoma kesho yake. Kuna mmoja nilimwambia umalizi siku 3 na alichoma kweli.
Naam.
Uliza maswali, mimi nampa maswali ambayo sitaki sifa sifa ni sifu. Namwambia ukweli. The guy anaona kama jamaa ananibania tu mimi nisianze kutrade.
Mm.
Nikamwambia hivi, the way alivyokuwa ananijibu tu ikaonyesha hivyo.
Naam.
Ah, brother wewe niambie hayo mambo ya kuchoma mimi juu yangu hayo.
Nikamwambia okay fresh.
Mm.
Jibu nikamwambia ndani ya siku 3 hiyo account ikiwa nzima sio mimi. Kama akarudi analialia na audio ndefu. Mtu sio ilikuwa hela ya chuo, sio ya boom, sio ya nini.
Eh,
Wasiwasaidie hao kwa sababu huo ni ujinga. Siwezi hata kumsaidia.
ndio brother.
Huo ni ujinga kwa sababu uliambiwa ukawa na kiburi. Na kiburi ene sio forex, kiburi kwenye maisha tu, huwezi ukatoboa. Ukishakuwa na kiburi utoboa anywhere, haijalishi ni biashara, haijalishi watu wanakuambia wewe hivi ili eneo mzee kuna changamoto hii na hii, wewe unasema mwanangu mimi na masters mwanangu la marketing, kwa hiyo masuala ya masoko na mauzo watakuja tu.
Ndio. Mm.
Kuja.
Ndio.
Unabamizwa. Unaelewa? That's why forex is more psychological. Kama kisaikolojia haujakaa vizuri, you cannot be profitable. Huwezi ukawa profitable. That's why kuna kipengele cha psychology kwenye forex. Na psychology, shida ya psychology haifundishwi.
Mm.
Yaani psychology unajifunza wewe kwenye chat. Sasa kama sio mtu wa kuandika, mfano kuna mmoja kanitafuta, blaza, alikuwa na account ya dola 20 kaipeleka dola 600 sijui na ngapi.
Mm.
Alafu karudi chini mpaka choma yote.
Mm.
Ananiambia anataka kusoma. Nikamwambia sasa wewe akaunti ya dola 30 umepeleka mpaka 600 ndani sio ya miezi sio miwili. Hivi miezi miwili yote wewe hujajifunza chochote.
Eh.
Yaani huyo ndo alikuwa mwalimu the best. Kama ulishindwa kumuelewa huyo teacher wa kwenye chat, mimi nitakupigia kelele tu. Nikamwambia mimi nitakupigia kelele.
Eh.
Wewe maana yake ulitakuwa hiyo miezi miwili wewe umejifunza. Sasa sheria ya kujifunza ni kwamba kama hautatumia stop loss huwezi kujifunza.
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu gani? Usipotumia stop loss maana yake hakuna risk management.
Eh, ndio.
Yaani huwezi ukawa na consistency. Yaani naweza ukafanya hivi, ukatrade miezi mitatu hautumii stop loss, ukapata faida ya dola 10,000.
Mm.
Miezi mitatu ijayo ukachoma account yote kama ulikuwa hutumii stop loss. Maana yake hakuna formula yote uliyoitengeneza ambayo inakuletea consistency.
Mm. Ndio.
Consistency maana yake nini? Lazima uwe na vitu ambavyo vina uwezo wa kujirudia. Unaelewa?
Ndio, ndio. Naam.
Kwa hiyo tuishie hapa kwa leo. Kesho tutaingia kwenye hiyo risk management ambao mimi ndio ilinicheleweshaga kwenye forex. Mimi nimesoma karibu kila strategy.
Nini?
Ni risk management. Uzembe ukaja kwenye risk management.
Eh.
Nilikuja nikasikilizaga video moja hivi YouTube, sio inahusiana na masuala ya casino. It was not even forex. The way jamaa akaelezea tu biashara inavyofanywa, why always casinos make money na vitu kama hivyo, ndio ikanifungua sasa hata forex kumbe na fail kwenye kitu kama hiki.
Mm. Mm.
Unaona? Nikaja nikagundua na forex nilikuwa na sababu mimi nilikuwa na uwezo wa kutrade mchana ile kabla sijaingia darasani kwa chuo.
Ndio, ndio.
Kabla sijaingia chuo naweza nikapiga hata dola 300. Yaani kwa kuscalp hivyo hivyo, lot size kubwa.
Naam.
Ta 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 ta. Naiacha, naenda darasani. Jioni tena nikirudi naanza sasa kutrade. Itapigwa hata yote. Unaelewa? Kwa sababu nilikuwa situmii stop loss mimi, nilikuwa situmii stop loss kipindi hicho.
Naam. Ndio, ndio.
Nikaja nikagundua nikiendelea kutrade hivi nitakuwa natengeneza faida. Yaani sitakuwa na formula. Sitaelewa hata kama ni profitable au nini.
Naam.
Yaani nitakuwa napigwa napiga, yaani haitaeleweka. So siwezi nikatengeneza kitu chochote profitable.
Itakuwa naam, itakuwa unafanya kama kamari yani.
Ikabidi sasa nitengeneze trading plan, nitoke kwenye kamari niingie kwenye nini? Kwenye biashara kama biashara. Nikagundua sasa ili iwe biashara lazima uitengenezee taratibu.
Mm.
Sawa.
Ndio, ndio.
Kwa ndo kesho tunaenda kusoma kitu kama hicho. Naomba niishie hapa.
Basi inshallah.
Muda umeshaniishia hapa.
Ah, sawa basi utanitumia pia niendelee kuipitia.
Pitie kwanza hiyo ya jana.